Taifa la Mungu, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Gari Kiganjani Mwako. Kwa majina naitwa Edgar Lwiza. Leo napenda kushare na wewe makala yanayohusu kifaa kinachobeba injini ya gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kwamba injini kwenye gari lako na yenyewe inabebwa. Injini ingekuwa haibebwi kwenye gari yako, gari lako lingekuwa na mtetemo mkubwa. Injini inafanya kazi kubwa au inakuwa na nguvu kubwa, hivyo endapo injini yako isipobebwa kwenye gari lako, gari lako litakuwa na mtetemo mkubwa ambao mtetemo huo utakunyima raha au utaondoa ladha ya usafiri wa gari lako. Hivyo kifaa unachokiona juu ya video chako ndicho kinaitwa engine mounting. Pindi unapoenda kwa fundi akikwambia engine mounting, ndicho kifaa kinachobeba injini ya gari lako. Kifaa hicho ambacho unakiona juu ya video yako kimeundwa mahususi kwa ajili ya kuondoa mtetemo wa injini. Injini ikiwa inatetema, kwa hiyo ule mtetemo wote unamezwa na engine mounting. Ndiyo maana gari lako unakuwa unalisikia halina mtetemo wowote ule. Ndani ya engine mounting kuna raba au bush. Hizo bush ndizo zinazoondoa mtetemo wa injini yako. Hivyo popote ulipo, mtu akikwambia au ukisikia engine mounting ni kitu gani, engine mounting ni kifaa kinachobeba injini ya gari lako. Vile vile pia gari lako haliwezi kuwa na engine mounting moja. Unachotakiwa kufahamu kwamba gari lako linaweza kuwa na engine mounting 3 au 4 kwa kusudi la kumeza mtetemo wote wa injini yako ili uweze kupata raha au ladha ya gari lako.